Sogeza uweze kumtazama mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga akizungumza nawe asubuhi ya leo. Bado anaendelea na stori zake zile za simulizi za Roho Mtakatifu ambazo tumekuwa tukikuletea hapa kila siku, kila wakati na kila Jumapili ambayo inakuwa kama hii ya leo.
Tunaendelea kama kawaida, tuko na Prophet Rolinga na yuko na somo ambalo tumeanza nalo kwa ndugu yetu Alfred, na leo tunaendelea nalo tena hapa hapa kwenye simulizi za Roho Mtakatifu, saa ya simulizi za Roho Mtakatifu. Karibu sana Prophet.
Amen, amen. Nakukaribisha sana sana asubuhi hii njema iliyobarikiwa na Bwana.
Ndiyo.
Ni kipindi chako kingine kinakujia hapa hapa Chomoza ya Clouds TV cha saa ya simulizi za Roho Mtakatifu. Saa ya simulizi za Roho Mtakatifu. Ni kipindi kinacholetwa nami mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana. Niendelee pale katika somo langu, linasema kuna uhusiano mkubwa wa ulimwengu wa roho na matatizo ya watu.
Ndiyo. Okay.
Kipindi kilichopita nilikuwa ninazungumzia mambo ya ulimwengu wa roho na nikasoma kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, Lakini leo nataka niendelee nilipoishia. Nilisoma sura ya 6 ule mstari wa 12.
Sawa.
Biblia inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, namba 1, mamlaka, namba 2, juu ya wakuu wa giza hili sio lililopita, hili hapa duniani, namba 3, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Ndiyo. Sawa.
Namba 4, majeshi ya pepo wabaya. Kuna mtu mmoja sikia anasema sijui nani wabaya sana. Sasa ni zaidi majeshi ya pepo wabaya zaidi hao wanani wale wa kupiga kula wale.
Wajumbe. Ehe. Wajumbe ni watu wabaya sana.
Sasa majeshi ya pepo wabaya ni zaidi hao.
Ehe. Sawa.
Kwa hiyo majeshi ya pepo wabaya, mapepo ndio yanatumiwa sana na shetani kutengeneza aina za magonjwa mengi sana.
Okay.
Unaona yule baba Mwalimu Alfred aliyepita, unaona kabisa alienda hospitali uvimbe wa sentimita 30. Ile ilikuwa ni pepo.
Of course.
Ni pepo. Ndio maana Yesu anasema kwenye kitabu cha Luka, anasema pepo alipomtoka bubu akanena. Umeona? Na yule mwanamke aliyekuwa amepindana mgongo kwa muda wa miaka 18, alipoweka mkono juu yake yule pepo akatoka, yule mwanamke akainuka na akatembea. Kwa hiyo ulimwengu wa roho umebeba vitu vingi sana. Labda nisome katika kitabu cha ndani ya ulimwengu wa roho kuna mambo mengi sana na pia kuna vitu vingi sana. Vyote hivi kwa pamoja vinafanya uhalisia wa ulimwengu wa roho na uwe dhahiri. Yaani hivyo vyote vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vyote vinaufanya ulimwengu wa roho uwe halisia na uwe dhahiri.
Hivyo ambavyo viko vyote vimezunguka kwenye ulimwengu. Ndio. Sawa.
Umeona? Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 utaona kabisa Biblia inasema wakati wa Musa hii, unaona Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa pili na wa tatu nitasoma.
Sawa. Ndio.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu na kuna miungu.
Na ndio maana hapo akasema usiwe na miue
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
mimi.
Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna Mungu aliye hai, Mungu mkuu mwenye herufi kubwa M, na miungu.
Ndio.
Na vyote hivi vinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Umeona? Kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema walichagua miungu mipya ndipo kulikuwa na vita malangoni. Umeona? Kwa hawa walichagua miungu mipya pakawa na vita malangoni. Ndio maana wokovu sio jambo rahisi, sio kitu chepesi.
Na wala sio jambo jepesi.
Ndio maana mtu anaweza akawa anaumwa, ndugu akamchangia nauli, wakamchangia fedha, wampeleke India, wampeleke kwa waganga, wampeleke kila mahali, lakini sio kanisani. Unajua kwa nini? Vita ya malangoni. Sababu hii ni miungu inayopambana. Pia ufahamu kabisa, ninachotaka ukifahamu leo Jimmy, ufahamu kwamba Mungu na miungu huwa kuna wakati Mwingine inapanga vita vinavyomuhusisha mwanadamu. Kumbuka habari ya Ayubu.
Ndio.
Alikuwa ni vita kati ya Mungu na shetani.
Na upande mwingine wa shetani.
Upande mwingine ambao ni Mungu wa shetani.
Uwanja ni Ayubu.
Aliyekuwa uwanja wa mapambano na majaribio ni Ayubu, ambao vile vita ilikuwa inapigana kati ya Mungu kumuonyesha kwamba Ayubu ni mtumishi wangu na yuko vizuri, na shetani huyu huyu, umeelewa?
Okay. Ni Ayubu, sawa. Mungu.
Alikuwa akitumia uwanja huo huo wa Ayubu kumuonyesha Mungu kwamba huyu mtu wako amefeli. Ayubu bila kupewa taarifa,
Alafu unajua ukiangalia ni Mungu. Kwa sababu gani?
umeelewa?
Kwa sababu Mungu aliambia nenda kamjaribu.
Kamjaribu, alimruhusu. Na Ayubu hajapewa taarifa kwamba Ayubu bwana ajitie nguvu, ujitie moyo, ila sisi tunataka kupambana hapa tuonyeshe nguvu ya nani ni kubwa.
Alimruhusu kabisa. Hana lolote. Tuone.
Umeelewa? Nguvu yupi ni nani mkuu. Kwa hiyo unaona kabisa Mungu alikuwa akifanya vita na adui, akifanya vita na shetani, lakini shetani alikuwa anamuonyesha Mungu kwamba huyu mtu wako umekamilika kwa hivi kwa sababu tu uko naye. Lakini Ayubu hakupewa taarifa na Mungu, ijapokuwa alikuwa mcha Mungu.
Hakuna taifa lilipewa.
Wala Mungu hakumwambia Ayubu kwenye ndoto kama alivyomwambia Yusufu kwenye ndoto kwamba nini, mchukua mtoto mwende wapi Misri, mkimbilie Farao atamuua.
Hakuna. Hamna. Hamna.
Ayubu hakupewa taarifa. Ndivyo ilivyo watu wengi sana, magonjwa mengi chanzo ni kwenye ulimwengu wa roho, na matatizo mengi vyanzo ni kwenye ulimwengu wa roho. Na Mungu anachokiangalia Ayubu, pamoja na kwamba Mungu hakumpa taarifa, lakini Ayubu ile imani aliyokuwa nayo ya kumjua Mungu, ndio maana hata mke wake anamwambia mkane Mungu na ufe. Ayubu akamwambia tupate mema tu mabaya situpate. Aliendelea kumshika Mungu nyakati zote, kwa sababu alijua ile vita ni ya rohoni, sio ya mwilini.
Okay.
Japokuwa mwili wote umetokea mapele, ameoza, watoto wamekufa, mali zimepotea na kila kitu kimepotea, lakini hatuoni Ayubu akienda kwa mganga wa kienyeji. Sio kwamba wakuwepo, walikuwepo akina Balaam wachawi, walikuwepo wachawi wakati hizo kitabu huko walikuwepo wachawi, lakini Ayubu hakumwacha Mungu kwenda kwa shetani. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu aliujua vizuri ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Uhusiano mkubwa wa ulimwengu wa roho na magonjwa ya watu.
Katika nikukatisha kabisa.
Yes.
Katika hili unataka kutupeleka wapi? Katika hili somo hapa sasa leo, unatupeleka wapi kwenye hii simulizi? Kwa sababu unavyosema kuna watu wana matatizo au magonjwa, nina imagine kuna mtu unazungumza sasa hivi anakutazama nyumbani na inawezekana anapitia time kama hiyo, anapitia wakati mgumu kama huo. Hii inatupeleka wapi?
Kikubwa kwa nini nimefundisha ile somo la uhusiano wa matatizo sugu na ulimwengu wa roho, uhusiano wa ulimwengu wa roho na matatizo ya watu, nawapeleka kwamba ni kufungua macho ya watu. Watu wengi wanapambana na matatizo kama nilivyosema, kwa namna ya mwili, sio kwa namna ya rohoni. Ni rahisi sana ndugu akakuchangia kukupeleka India. Ni rahisi sana ndugu akakuchangia ukaenda, kama ndugu umesikia yule mwalimu Fred alikuwa na kansa, anasema walikuwa wako tayari wanampeleka sijui Ocean Road, wakakusupport kabisa. Lakini siku Jimmy ukasema ninaomba hela zote mnichangie, mimi niko labda Mtwara, niko Arusha, niko Mwanza, mnichangie ndugu zangu, mnichangie nauli, mnisafirishe na hela za matumizi, nataka kwenda kuombewa Omega. Watu watakuona watasema huu ugonjwa umeingia kichwani. Lakini ukisema twende India, nipelekwe KCMC, ndugu atakusapoti. Lakini watu wamepofushwa macho. Kuna magonjwa ya mwilini ambayo matibabu yake ni mwilini hospitali. Lakini kuna magonjwa ya rohoni. Na utayajuaje magonjwa haya ni ya rohoni? Ni rahisi sana. Ukiona unatibu, unahangaika na tatizo, linapewa dawa aliponyeki, unapewa hiki akiponyeki, jua hiyo shida sio ya mwili, ni ya rohoni. Kwa somo hili ni kuwafungua watu kuhusiana na ulimwengu wa roho. Watu wengi wanafikiri ulimwengu wa roho ni wa kuhadithiwa. Lakini nachotaka niongee na mtazamaji wangu ni kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu hawaujui vizuri ulimwengu wa roho. Basi.
Asante. Haya, kwa hilo naomba nikupeleke kwa dada ambaye utamsikia hapa. Alikuja kwenye kuna huduma ya mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga, na alikuja na mtoto wake. Ni mmoja kati ya washirika ambao wako kwenye huduma hii ya Omega, ambaye mtoto alikuwa na madude amemtoka mwili mzima na wamempeleka hospitalini, kila dawa anaitumia inadunda. Tumsikie hapa, na baada hapo mtumishi wa Mungu ataweza kukuombea na sisi tutaendelea hapa na Chomoza ya Clouds TV. Good morning.
Kwa majina anaitwa Kalista Laurenti. Huyu mtoto alishikwa na maupele mwili mzima kama vile mtu kaungua. Nikampeleka hospitali, akaandikiwa dawa za kunywa na za kupaka, haikusaidia. Nikamrudisha tena, akapewa sindano 6, haikumsaidia.
Nikamrudisha tena, akapewa dawa nyingine, akabadilishiwa na sabuni ya kuogea, haikumsaidia. Ndio nikaamua kumleta hapa. Nilimleta hapa siku ya Jumanne. Baba akamuombea, tukarudi nyumbani Jumatano. Kwanza alikuwa halali usiku. Yaani alikuwa kama ule mtu kaungua, maana alikuwa na madonda madonda, hata kumbeba hivi ilikuwa ni shida. Hakulala nako ilikuwa ni shida, yaani hata kumuogesha ilikuwa ni shida. Yaani mtoto ni wa kwangu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa namuonea kinyaa. Sababu hata ukimbeba hivi huna pa kushika. Kama mtu kaungua ungua na moto, yaani ilikuwa ni shida hata kumbeba. Kwa alikuwa analia sana usiku, alikuwa hata halali. Baada ya baba hapa nimleta baba akamuombea, siku hiyo ya Jumanne alilala vizuri kabisa. Jumatano asubuhi kakuta viupele vile vimekuwa kama vinakauka kauka. Imefika Alhamisi viupele hakuna tena, vimekauka kabisa. Na yale maji maji alikuwa ametoka hamna, vimekauka vikawa vyeusi vyeusi vimeshakauka. Kaendelea mpaka Jumapili vikawa vimekwisha kabisa. Ndio nikaja kumshukuru Mungu hapa kwa kuniponya mtoto. Dokta alisema haelewi, tutumie kwanza dawa. Kwa hiyo dozi ya kwanza ikafeli, nikamrudisha tena, akasema hebu tumbadilishie dawa nyingine. Akabadilisha ndo akapewa sindano 6, nayo haikusaidia. Kwa mara ya tatu akapewa tena dozi nyingine, haikusaidia. Ndo akaja kuponea kwenye madhabahu ya Omega. Wakati mtoto anaumwa, mimi nilikuwa tayari ni muumini wa hapa. Lakini sikuwa na ule ufahamu wa kusema ngoja nimpeleke kwa baba akamuombee. Baadaye kuona dawa zimedunda ndo nikamletea baba. Watu ambao wananitazama nilikuwa nawaomba waje kwa wingi hapa kwenye kanisa la Omega, uponyaji upo.
Haya, kwa faida yako tunataka nikupe nafasi ya wewe kuchukua hatua ya kuweza kuja kwenye madhabahu ya mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga mahali hapa. Umemtazama huyo dada, inawezekana ni mama huko nyumbani una mtoto, ama ni mzazi, ama ni binti, ama ni ndugu, umeachiwa mtoto mdogo wa kumlea, lakini anapitia katika hali ngumu, na umejaribu kila dawa na hata za kienyeji umetumia, zimedunda. Karibu kwenye madhabahu hii, amini Mungu atafanya kitu. Karibu mtumishi kwa maombi mafupi sana kuweza kuzungumza na Mtanzania na kumwombea.
Amen. Amen. Basi nikuombee na amini Mungu atafanya na atatenda kama alivyotenda kwa huyo mtoto na alivyotenda kwa yule mwalimu Fredi, atatenda na kwako. Mungu uliye hai, mtakatifu, Mungu mkuu, uliye mkuu zaidi ya vyote, uliyeumba vyote kwa neno lako. Baba, umeumba vitu vingi, wanyama porini, ndege wa angani, nchi, mbingu, na umetengeneza namna ya tofauti sana, samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kitu kwa neno lako. Baba, tunaamini neno lako ni kweli na hakika. Baba, ninalituma neno likatoe watu hao kwenye maangamizo, watu walioteswa na nguvu za giza, walioshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho na mapepo na ushirikina na uchawi na uganga na magonjwa yasiyoponyeka. Bwana Yesu, ninalituma neno lako likawaponye na kuwatoa kwenye maangamizo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mungu, ninajua ya kuwa wewe ni Mungu mkuu, ni mwaminifu, ni mtakatifu, hakuna mwingine zaidi yako. Baba, umesema mkono wako sio mfupi ukashindwa kuokoa, na wala sikio lako sio zito likashindwa kusikia. Bwana, ninakusihi ukasikie maombi ya watoto wako, ukasikie maombi niyaombayo asubuhi ya leo mtumishi wako. Baba, ninakusihi ukamponya huyo mama katika mikoa tofauti ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Achilia nguvu ya uponyaji. Baba, ninaomba baba huyo kamponye, waliolala vitandani, mama huyo, bibi huyo, binti, mtoto, achilia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema neno la Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa. Na Bwana Roho Mtakatifu wafungue wote waliofungwa katika jina la Yesu Kristo, waliofungwa na mateso, magonjwa, umaskini, laana, mikosi na balaa, kukosa kazi, kukosa watoto, waliofungwa matumbo yao ya uzazi, kila aliyefungwa ninawafungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wapate kufunguliwa. Baba, asante Bwana Yesu kwa uponyaji, asante kwa kuwaweka huru na kuwafungua katika jina la Yesu Kristo, amen. Hapo ulipo sasa, chukua hatua ya imani. Mungu akupe neema ya kufika katika madhabahu hii ya kanisa la Omega Ministries Church of All Nations, Loco Mbezi Beach Africana, hapa jijini Dar es Salaam, Kilonga Wima, wilaya ya Kinondoni. Na Mungu atakupa neema. Ukifika Afrikana kuna kibango kubwa kabisa Litakuelekeza huku kanisani na utafika mahali hapa vizuri kabisa. Na kuna namba za simu zinazopita za kupiga 0719 38 30 33, ama hiyo ya kutuma message, na Mungu atakubariki sana. Chukua hatua ya imani. Ulisikia ushuhuda wa ndugu yetu Mwalimu Fred, anasema alipoona tu kipindi akachukua kalamu na karatasi akaandika namba na akafika madhabahuni hapa, na leo ni mzima kabisa. Sasa wewe ni zamu yako. Hao wanaoshuhudia tayari wao wameshatendewa miujiza, wanakusaidia wewe kuinua imani yako ulioko nyumbani au unayetazama kipindi hiki cha saa ya simulizi za Roho Mtakatifu kupitia Chomoza ya Clouds. Mungu akubariki sana. Amen.